West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya tarehe 14 ya mwezi wa 8 2024, nikukaribisha tupate kuangazia yale yote yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo ni ishu ya Mo Dewji, bilionea wa Simba Sports, kuendelea kumwaga pesa, kuendelea kumwaga hela ndani ya kikosi cha Simba baada ya ripoti ya kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, kueleza kwamba katika kikosi cha Simba safu ambayo inamwangusha ni safu ya ushambuliaji. Haoni kama wanaweza kwenda vizuri, anaweza kwenda nao msimu wa 24-25 na wakafanya vizuri kwa kuwa na safu hiyo ya ushambuliaji. Hivyo basi ripoti ya Fadlu Davids amehitaji striker mpya ndani ya kikosi cha Simba, na Simba Sports tayari wameshamnasa striker mpya Lionel Ateba mwenye umri wa miaka 25, raia wa Kameruni kutoka USM Alger. Nitakwenda kukujuza rekodi pamoja na ubora wa striker huyu mpya wa kikosi cha Simba, huko sifa zote zikimwendea Mo Dewji kwa kutoa kiasi cha milioni 540 kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la teka hilo kutoka ndani ya kikosi cha USM Alger. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba Sports inaendelea kujiandaa, mifumo pamoja na mbinu ya Simba Sports kuelekea msimu mpya wa 24-25. Kwa upande wa kikosi cha Yanga tutakwenda kuangalia namna ambavyo Yanga inaendelea kujiandaa kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya awali, ambapo wataanza dhidi ya Vital O siku ya tarehe 18 katika dimba la Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Wapinzani wao Vital O tayari wameshawasili nchini Tanzania na tayari wameshaanza mazoezi kuelekea mchezo huu, huku wao shauku yao kubwa ni kurejea tena katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika baada ya kufanya hivyo msimu uliopita. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo usajili unaendelea huko barani Ulaya, vilabu mbalimbali namna ambavyo vimekamilisha sajili, huku Vinicius Jr akihitajika sana na Waarabu kule Saudi Arabia. Je, yeye yupo tayari au la? Lakini pia wanaambiwa mchezaji yeyote mzuri anahusishwa kujiunga na Chelsea, huku Chelsea mpaka sasa ikiwa na wachezaji takriban 49 ambao atakwenda nao msimu wa 24-25, na hatujui nini mpango wao, tutakwenda kukujuza hapa hapa sababu ya kuwa na wachezaji wote hao. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo katika gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Nipashe, gazeti la Uelekeo, lakini pia gazeti la Wananchi, gazeti la Msimbazi pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa ukurasa wake wa mbele anakwambia nani yuko nyuma ya JKU uhamiaji bana. Hizo ni timu za nchini Zanzibar pale ambapo unaambiwa kuelekea sasa katika michuano ya kimataifa klabu bingwa na kombe la shirikisho, vilabu hivi vitakwenda kucheza mechi zao zote ugenini. Ile mechi yao ya nyumbani wao wameihamishia huko huko ugenini. Mfano hii uhamiaji atakwenda kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli nchini Libya, na imekubali kucheza michezo yake yote huko huko, lakini sababu kubwa wanaambiwa ni kwa sababu ya kukosekana kwa pesa. Wamekaa na kuzungumza na hivyo vilabu na wakakubaliana kwamba watagharamiwa kila kitu, lakini michezo yao yote itachezwa huko huko ugenini bana. Hicho ndicho kinachoendelea kwa timu ambazo ziko visiwani Zanzibar. Lakini siku hii siku ya kesho kutakuwa kuna mchezo mwingine mkali Leeds United dhidi ya Middlesbrough majira saa 4 kamili usiku. Ni siku ya leo majira saa 4 usiku ni Leeds United dhidi ya Middlesbrough katika michuano ligi ya daraja la kwanza pale nchini Uingereza. Lakini balaa la Gamondi, mbinu zake za tikisa bwana, naambiwa Miguel Gamondi anafundisha mpira bwana. Huyu ni mwalimu wa soka, huyu ni mwalimu ambaye mbinu zake zinatikisa kwa sasa Tanzania, na unaambiwa Yanga atafungwa na Yanga mwenyewe. Hizo ni kauli za mashabiki, huku mechi tano zijazo za Yanga atacheza dhidi ya Vital O ya Burundi, atacheza dhidi ya Vital O tena, baadaye atacheza dhidi ya Kagera Sukari, atacheza dhidi ya Ken Gold pamoja na JKT Tanzania. Hiyo ni michezo mitano ijayo ya Dar Young African. Lakini Arsenal usiwape kona, ni kona ni balaa hao, unaambiwa msimu wa 24-25 Arsenal bana, usiwape kona, ukisubutu tu kuwapa kona imekula kwako, watakupiga chuma. Lakini striker mpya Simba ashtua, Fadlu atoa sababu apewa wawili bana. Unaambiwa striker mpya Simba Sports huyu anaitwa Lionel Ateba, anaitwa Cristiano Lionel Ateba, na muunganiko wa majina mazuri na majina makubwa kabisa. Unaambiwa rekodi zake zinashtua. Hana rekodi ya kufunga sana, ila Simba Sports unaambiwa wanamchukua kwa ajili ya kuja kumfanya aje kuwa striker mkubwa na striker hatari katika ligi ya Tanzania. Mafia Mizinga walivyoacha rekodi the one. Lakini pia gazeti la Msimbazi habari kubwa nakwambia balaa jingine, hizi hapa ni mechi tano za mwanzo za mnyama ligi kuu, akianza dhidi ya Tabora United, baadaye akicheza dhidi ya Ken Gold ya kutoka pale Chunya Mbeya. Lakini yes, Joshua Mutale SGR tulieni tunakuja. Hayo ni maneno ya Joshua Mutale, anakuambia wapenzi na mashabiki wa Simba watulie, wanakuja, mambo mazuri hayahitaji haraka. Simba yaongeza striker jingine ni baada ya Fadlu kushtukia safu yake ya ushambuliaji, amua kusuka mfumo mpya wa mabao. Unaambiwa ndani ya Simba Sports wanakwenda kusuka mfumo mpya wa mabao baada ya kuona mastreka waliokuwepo na mfumo uliokuwepo unawanyima Simba Sports mabao kuelekea msimu wa 24-25. Unyama unarudi, Simba yaipasua Coastal Union kushika nafasi ya tatu ngao ya jamii. Fadlu apewa wanne, apangua wanne walioanza dabi ya Yanga. Na gazeti la Wananchi habari kubwa anakuambia hasira za Yanga kwa Azam, hii hapa sababu. Lakini shikamoo Yanga, hii next level. Pila Gamondi lazidi kukolea utamu wenyewe, atoa siri ya mafanikio. Wachambuzi wa bishi waipigia saruti Young African. Lakini Yanga Gamondi afichua ishu ya chama, afunguka kila kitu walichokubaliana. Mzinze asimulia ile pasi ya dhahabu aliyopewa na Clatous Chota Chama. Lakini huyu Boka ni mwamba sana bana. Usajili moja ya usajili mzuri wa Young African ni usajili wa Chandrak Boka kutoka FC Saint Eloi ambaye ana umri wa miaka 24 tu, katika eneo la beki ya kushoto. Naambiwa huyu ni mtu na nusu. Lakini gazeti la Uelekeo habari kubwa anakuambia wanariadha Congo DR waingia mitini Ufaransa bana. Wanariadha waliokwenda kushiriki michuano ya Olimpiki kule nchini Ufaransa, raia wa DRC Congo wamepotelea mitini bana, hawajaonekana na hawajulikani walipo baada ya michuano hiyo kumalizika. Simba ya mnasa Lionel Ateba kuwa kinara wa washambuliaji Msimbazi. Lakini Yanga Azam FC macho klabu bingwa barani Afrika. Na gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Vinicius Junior akataa ofa kutua Saudi Arabia. Bana, naambiwa Waarabu walishatua mpaka kwa Vinicius Junior wakimpa ofa nono, wakimwahidi vitu vingi vizuri ili msimu ujao aitumikie, akacheze ligi hiyo, lakini Vinicius amechomoa na kukataa ofa hiyo. Lakini mambo ya wageukia Magoma na wenzake, wakamatwa na polisi kwa tuhuma za kugushi saini za Young African, na kesi yao bwana wanaambiwa imewageukia wao na wao ndio wanaotakiwa kuilipa Da Young African. Lakini rekodi za nyota mpya Simba, huyo ni Lionel Ateba, striker mpya ndani ya Simba Sports Club. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa anakwambia Vinicius Jr asakwa na ligi kuu Saudi Arabia, hatima ya Lawi kesho kutwa. Lakini wachezaji Yanga waoga mapesa, Simba ya shusha striker wa Cameroon.
Wadau waomba kamati ya Olimpiki ijitathmini, lakini wa mamia wamlilia Mandojo. Lakini gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia wachezaji Yanga warudi mazoezini ni baada ya mtiti wa ngao ya jamii 2024 waramba donge nono. Uarabu kumchomoa Vinicius Jr Real Madrid, lakini Manchester United mawindoni kwa Calvert Lewin yule nyota na striker la Everton. Hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheni habari mbalimbali za mchezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema.